Ayo, ayo, it's me again, Mpanga Chuma the Inter Informer. Subscribe Online Gossip ili kupata stori zote za kiburudani zinazo happen mitandaoni. Kama tunavyofahamu, huu ni msimu wa Wasafi Festival na mwaka huu wameamua kuanzia kusini, Ruangwa. Ehe, wameanzia huko na kulikuwa kuna listi kubwa ya wasanii ambao waliperform kama ilivyokuwa kawaida yake. Diamond Platnumz akiperform lazima aweke pause, alafu aongee vitu viwili vitatu vya kuwa motivate vijana ili wote tuweze kufanikiwa. Alishare story ya ilikuwaje mpaka akanunua gari aina ya Rolls Royce. So tunafahamu hapa majuzi kati alishawahi kuongea kwamba miaka ijayo atakuwa tajiri namba 1 duniani. Ni miongoni mwa story ambayo iliwafanya watu wengi kumbeza na kusema haiwezekani. Hivyo hivyo akawakumbusha mashabiki wakati anaongea nao hapo Ruangwa, akasema kwamba kama hivyo wanavyonibeza sasa hivi ndivyo alivyonibeza 2018 wakati anasema kwamba anataka kununua gari aina ya Rolls Royce na kusema kwamba haiwezekani, hana hizo pesa. Lakini mwisho wake 2019 aliweza kununua gari aina ya Rolls Royce ya mwaka huo huo 2019. So anamaanisha kwamba kila kitu kinawezekana. So baada ya kuongea maneno haya na kuitajataja gari yake pale jukwaani, watu wengi wamembeza na kusema kwamba ni mshamba, gari aina Rolls Royce ni ya kawaida tu. Lakini wapo pia walomsifia kwamba anapiga hatua siku hadi siku na ipo siku kama anavyotaka kuwa tajiri mkubwa basi itakuja kuwa. So miongoni mwa watu waliowabeza ni pamoja na huyu msanii ambaye pia ni mwanaharakati rapa Wakazi. Ameonyesha mtazamo wake kuhusu kitendo cha Diamond Platnumz kuzungumzia mafanikio yake ya kununua gari aina ya Rolls Royce kwenye uzinduzi wa Wasafi Festival Ruangwa Lindi. Wakazi kupitia ujumbe wake wa X alionekana kutopendezwa na Diamond, akieleza kuwa mazungumzo hayo hayakufaa kwa hadhira aliyokuwa nayo kutokana na sababu ambazo hakuziweka wazi. So Wakazi kupitia X aliandika maneno haya: Diamond bana, sasa Ruangwa na Rozi Rozi wapi na wapi? SMH, yani scratch my head. Akaendelea kwa kusema anavyolitamka tu ni kielelezo tosha kuwa amelinunua for conversational purpose. Too bad he is talking to the wrong crowd about it. Kwa artist ambaye has become such an inspiration and a beam of hope to kids wasio na fursa, it's sad kuona umiliki wa Rolls Royce Cullinan is the punchline he uses kutufunza kutokata tamaa. So Wakazi amedoubt kwa njia hiyo kwamba asione kwamba mafanikio makubwa kwenye mziki ni kumiliki tu hilo gari la Rolls Royce. So ukiniuliza mimi nitakwambia kwamba sio jambo baya mtu kujivunia kitu ambacho anakimiliki. So Diamond Platnumz mimi namuona yuko sahihi tu kwa sababu kila mtu ana uhuru wa kuwa proud na kile ambacho amekinunua na anachokimiliki kwa jasho lake mwenyewe. So wewe una maoni gani juu ya hichi alichokisema Wakazi? Je, upo upande wake au upo upande wa Diamond Platnumz?